La kwanza ni kongamano la tatu la kitaifa la Ekaristi litakalofanyika katika kanda ya Mwanza, jimbo kuu la Mwanza, tarehe 8 mpaka tarehe 12 mwezi wa 6. Ni kongamano la kitaifa linatujumuisha zote kwa sababu linagusa kuzingirisha yale yote yaliyotokana na kongamano la 51 la kimataifa la Ekaristi lililofanyika kule Ufilipino, Cebu Filipino, tarehe 24 mpaka 31 mwezi Januari. Kumbe ilikuwa ni dhamira ya mababa askofu baada ya kongamano la kimataifa kuwe na kongamano la kitaifa ambalo litaleta yale matunda ya kongamano la kimataifa katika ngazi ya kitaifa na baadaye kushuka katika ngazi ya majimbo, ngazi ya familia, hata ngazi ya jumuiya ndogo ndogo, hata kwenye familia. Kumbe hili ningependa tu kutoa taarifa kwamba hili ni kongamano ambalo linatugusa wote, na kwa namna ya pekee idara ya mawasiliano kwa ajili ya kutoa taarifa ili ziweze kufika kwenye hadhira mbalimbali ambazo idara ya mawasiliano pamoja na radio wanahusika ili tuweze kupata ushiriki wa kina. Lakini basi wale wahusika, waumini na wale wenye mapenzi mema waweze kupata kwa kina kila ambacho kinaendana na kongamano la Ekaristi. Kwa hiyo waheshimiwa wakurugenzi wa radio na mawasiliano tunawategemea sana kwenye mambo ya publicity, kwenye mambo ya vipeperushi, kwenye mambo hata ya kutoa mada kwenye radio na kwenye magazeti na vile vyote ambavyo vinagusa masuala ya mawasiliano katika uchungaji kwa ajili ya jamii.